Kuna mwakilishi wa Radiant, lakini wa Superdome, karibu sana, nakushukuru sana. Waandishi wa habari. Awali yote mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini kikubwa niseme kwa siku ya leo ni mshukuru mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Mhandisi Leodegar Tenga kwa kuendelea kuiamini kamati hii ili kuendelea kusimamia tuzo kwa mwaka wa pili. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Michezo la Taifa limeandaa awamu ya pili ya tuzo za michezo la Baraza la Michezo la Taifa National Sports Council Sports Award ya 2023 ambazo zinalenga kuwatambua na kuwaenzi wanamichezo na timu za Kitanzania ambazo zimefanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa mwaka 2023. Hafla hii imepangwa kufanyika tarehe 9 Juni 2024 katika ukumbi wa Superdome Masaki. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tuzo hizi zitafanyika kwa mara ya pili baada ya kufanyika kwa mafanikio makubwa kwa mara ya kwanza tarehe 17 Machi 2023 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na yalisimamiwa na kamati hii ya kwetu, na ndio maana nasema namshukuru mwenyekiti kwa kuiamini kamati yetu. Na labda nitumie nafasi hii basi kuwataja ambao wanasimamia wanakamati ya tuzo. Mimi Mkumbuka Madundo Mtambo ndo mwenyekiti, lakini katibu wetu ni Bi Neema Msitha ambaye wewe ni katibu wa Baraza la Michezo. Tuna wajumbe Bi Christina Koroso yuko hapa, Leonard Tadei, Kanal Juma Ikangaa yuko hapo, na yeye ni mwanamichezo mbobezi katika riadha, Boniface Wambura, Dr. Jonas Tiboroha, Bwana Omar King na Bi Nasra Mohamed. Hiyo ndo kamati ambayo ilisimamia tuzo mwaka jana na vile vile mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, tuzo za 2023 zitakuwa na utofauti na tuzo za mwaka 2022 katika maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ni kuhusu vipengele vya tuzo. Katika hafla ya tuzo iliyofanyika mwaka jana, kila mchezo uliofanya vizuri ulipewa fursa ya kuwa na mchezaji bora, ambapo kwa tuzo za mwaka huu wa 2023 tuzo zitakazotolewa ni tuzo za ujumla na sio za kila mchezaji mchezo mmoja mmoja. Mabadiliko haya yanalenga kuongeza ushindani na ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuleta usawa wa uthamani wa michezo yote. Kadhalika, mabadiliko haya yataongeza thamani ya tuzo hizi. Ya pili ni kuhusu kuongezeka vipengele vya tuzo. Katika tuzo za mwaka huu, vipengele vingine ambavyo kwa mwaka jana havikuwemo ni kwamba tutakuwa na kocha bora wa mwaka, lakini vivyo tutakuwa na mwamuzi bora wa mwaka. Lengo kubwa ni maboresho haya ni kuendelea kuhakikisha kuwa wadau wote muhimu katika tasnia ya michezo wanathaminiwa na kutambuliwa. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mabadiliko ya vipengele hivyo vya tuzo yamefanyika ili kuendelea kuipa thamani tuzo hizi zitakazotolewa pamoja na kuongeza ushindani baina ya wanamichezo, ili mwanamichezo anayepewa tuzo awe ni yule ambaye amekuwa na mafanikio zaidi katika kuliko wanamichezo wengine. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kuwa mchakato wa utoaji tuzo unafanyika kwa uwazi, weledi na umakini mkubwa, vyama na mashirikisho yote ya michezo yameshirikishwa katika uteuzi wa wanamichezo bora katika michezo yao. Kamati ya usimamizi wa tuzo imepokea mapendekezo hayo, itayachambua na kuchagua wanamichezo bora waliokidhi vigezo vilivyowekwa katika vipengele mbalimbali. Ndugu wanahabari, ni kwamba tuzo za mwaka 2023 zitakuwa na vipengele 16. Vipengele hivyo ni: cha kwanza ni mwanamichezo bora wa kiume wa mwaka, cha pili ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka, cha tatu mwanamichezo bora wa kijana wa kiume, Cha nne, mwanamichezo bora kijana wa kike. Ya tano, mwanamichezo bora wa kiume mwenye ulemavu. Ya sita, mwanamichezo bora kike mwenye ulemavu. Tutakuwa na vile vile timu bora ya mwaka kwa upande wa vilabu na timu bora ya mwaka kwa timu upande wa timu za taifa. Ya tisa, tutakuwa na kocha bora wa kiume wa mwaka na 10, kocha bora wa kike wa mwaka. 11, tutakuwa mwanamichezo bora wa kiume kutoka mashindano ya shule, lakini tutakuwa vile na mwanamichezo bora wa kike kutoka katika mashindano ya shule. Tutakuwa na mwamuzi bora wa kiume wa mwaka na mwamuzi bora wa kike wa mwaka. Pia tutakuwa na mwanahabari za michezo bora wa kiume na mwisho tutakuwa na mwanahabari wa michezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo tumezingatia vile vile na tasnia yenu. Ndugu wanahabari, katika usimamizi wa tuzo kamati itafanya kazi kwa ukaribu na vyama vya michezo vya kitaifa katika kutambua washindi wa vipengele mbalimbali vya tuzo pamoja na kutambua timu na wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Vyama vyote vya michezo vimeandikiwa barua na kuwasilisha mapendekezo yao ya wachezaji wa timu zilizofanya vizuri na kupitiwa na secretariat na baadaye itathibitishwa na kamati ya usimamizi wa tuzo. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, kamati ya usimamizi wa tuzo inapenda kutoa wito kwa wadau mbalimbali yakiwemo makampuni, taasisi za serikali na binafsi na watu mmoja mmoja wanaopenda maendeleo ya michezo nchini kujitolea kuipa nguvu BMT katika kutekeleza jukumu hili zito na muhimu la kutoa tuzo ili kuendelea kuwapa hamasa wanamichezo wanaofanya vizuri zaidi, kwani mafanikio hayo ni ya Watanzania kwa ujumla. Nipende nichukue nafasi hii washukuru wenzetu wa Superdome kwa udhamini, lakini wenzetu wa Radiant ambao walifanikisha vizuri tuzo za mwaka jana na tunatarajia kwa mwaka huu tutafanya vizuri sana. Ni washukuru sana wanahabari kwa kutusikiliza. Asanteni sana.